Kwa mwenendo huu Azam nadhani wataweza kufua dafu kwenye michuano ya kimataifa wakiwa na mechi ya ugenini dhidi ya Pyramids.
Mechi ya Pyramids ina approach tofauti na ni mechi ambayo Azam wanaweza kufanya kitu kwa aina ya watu waliokuwa nao, si watu ambao wataweza kwenda wakashangaa kitu, licha ya kwamba wanacheza na timu yenye quality kubwa. Unajua bila bila ya hapa, tafsiri yake watu wanaona kwamba Azam imeshindwa kutumia uwanja wa nyumbani vizuri, lakini ukirudi ukienda ukavuta picha kubwa, Pyramids ndio wako kwenye pressure zaidi, kwa sababu wametoka hapa ni goalless draw. Ingekuwa 1-1, unaona kwamba wana advantage ya kufunga away. Azam akienda akifunga goli, Pyramids akisawazisha mechi ikiisha kwa draw yoyote ya magoli kama ilivyoisha hapa kwa draw, lakini isiyokuwa na faida kwao, yeye ndo ana advantage ya kupita Azam FC. Kwa hiyo pressure iko kwao, kwa sababu wao ndio wanatafuta aina moja ya matokeo. Ushindi peke yao ndo unaweza kumvusha, lakini Azam FC akipata ushindi, akipata sare ya magoli, akipata sare ya bila bila, inamaanisha wanaenda extra time. Kwa hiyo unaona kama kuna nafasi ambayo ipo, ni mwalimu kukaa na vijana wake kufanya maandalizi. Mchezo huu ameupata hapa katikati, umempa taswira na picha namna ambavyo wamejitoa, namna ambavyo walikuwa na claim kwa refa kwamba kuna baadhi ya vitu havikuwa sawa kwa upande wetu, lakini unaona the way walivyokuwa wanajitoa, wamesacrifice mpaka tone la mwisho na wameweza kutoa. So hiki ni kuchukua na kwenda kupaste kwenye mechi ambayo wataenda kucheza, kwa sababu wanaweza wakapata matokeo mazuri.